Ni kuhusu kupatikana kwa mtuhumiwa wa wizi wa mtoto mchanga. Kama nakumbuka, tarehe 3 Februari mwaka 2018, wengi walishapata hizi taarifa, majira ya saa 6 mchana huko maeneo ya Mponje Uyole, kata Igawilo, tarafa Iyunga, jiji na mkoa wa Mbeya, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na viongozi wa hospitali ya mkoa wa Mbeya walifanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Happy Charles. Huyu ni binti ana miaka 28, kazi yake ni mamalishe, ni mkazi wa airport ya zamani, akiwa na yule mtoto mchanga ambaye ni jinsia ya kike aliyemuiba katika hospitali hiyo ya mkoa wa Mbeya. Awali tarehe 1 Februari mwaka 2018 majira ya saa 10 usiku huko katika wodi ya watoto hospitali ya mkoa wa Mbeya iliyoko kata ya Forest mpya hii, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya, mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina Sara Mwasanga, mtamuona ni mkazi wa Iganzo, akiwa katika wodi ya wazazi hospitalini hapo, baada ya kujifungua mtoto wa kike, aligundua kuibiwa kwa mtoto huyo na mtu asiyefahamika. Kutokana na tukio hilo, uongozi wa hospitali hiyo ulitoa taarifa kituo kikuu cha polisi hapo Central, na ndipo upelelezi kuhusiana na tukio hilo ulianza mara moja. Taarifa za siri zilipatikana na kubainika kuwa huko maeneo ya airport ya zamani kuna mama mmoja ambaye nimemtaja, Happy Charles, miaka 24, mkazi wa airport, ambaye hapo awali alikuwa akimdanganya mme wake aitwaye Chiruba Peter, dereva taxi. Yeye anaegesha katika pale hospitali ya rufaa ya Mbeya na mkazi wa airport, kuwa mke wake huyu ni mjamzito na kwamba amejifungua hiyo tarehe 31 mwezi wa pili mwaka 2018. Mtuhumiwa alikamatwa akiwa maeneo ya Mponja Uyole, kata Igawilo, tarafa ya Iyunga, kwa mama yake mzazi ambaye anaitwa Mary Hakimu. Huyu alikuwa ana miaka 59, ni mkazi wa Mponja Uyole, ambao alikwenda kwa ajili ya kupata huduma ya uzazi, kwa maana alikwenda kwa mama kwa ajili ya kupata huduma ya uzazi. Niseme tu upelelezi unaendelea na mara wakati wote tutampeleka mahakamani kwa ajili ya hatua za kisheria. Labda nizungumzie kidogo katika tukio la pili. Inasemekana kwamba huyu binti ni kama nilivyosema, ameolewa na taxi driver ambaye anaegesha pale rufaa. Walikuwa na matatizo katika familia kwa sababu alikuwa hapati mtoto, alikuwa matatizo ya kupata mtoto. Kwa hiyo alichofanya, akatumia mbinu zozote ili kupata mtoto. Na ni kweli kwamba alikuwa na ujauzito, lakini ile mimba iliharibika. Sasa alichofanya, na alikuwa anataka kuridhisha familia, lakini vile vile kumridhisha mume wake kwamba ana uwezo wa kupata mtoto. Sasa alichofanya siku ya tukio, alimwambia kwamba amepata na uchungu, waende hospitali. Na walianzia hospitali ya Meta. Kufika Meta pamoja na mume wake, akamwambia mume wake yeye arudi nyumbani aanze kumtayarishia chai na kadhalika, yeye ataingia, hamna tatizo. Kwa hiyo mume wake akarudi nyumbani, lakini yeye kuanzia pale akachukua bodaboda kwenda hospitali ya rufaa kwa mipango ambayo imejipanga. Alidanganya pale walinzi kwamba alibeba kama mtoto hivi kwamba anaenda kupata sindano ya chanjo. Kwa hiyo aliingia wodini akafanikiwa kuchukua mtoto na akatoka kilaini pale getini. Kwa hiyo ndio halisia kilichotokea kwa huyu binti. Labda niseme wito wangu katika hili la kwanza, tukio la uhalifu, tuondokane na tamaa ya kupata utajiri kwa njia zisizo halali, kwa kujihusisha na uhalifu Ambao mwisho wa siku utaweza kukamatwa, kwa sababu kuna njia nyingi za kupata fedha, za kupata mafanikio katika mambo mbalimbali, hasa ukizingatia mkoa huu una neema kubwa sana. Lakini vile vile tuombe tu wananchi watusaidie kutupa taarifa pale wanapoona wanatilia mashaka mtu yoyote, ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua. Lakini vile vile niombe wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu na wahalifu, ikiwa pamoja kama nilivyosema kutoa taarifa za kikundi cha watu au mtu ambaye.
Huyu dada akaingia mle wodini. Akasema wagonjwa hamjambo? Tukasema hatujambo, mnaendeleaje? Tukasema tunaendelea vizuri. Akasema hivi, Mungu awabariki, mmejifungua salama. Tukasema asante. Akasema daktari ameingia humu ndani? Tukasema hajaingia. Akatoka akaenda nje. Alipoenda nje anarudi akasema watoto wamepewa chanjo? Tukasema hapana, hawajapewa chanjo. Akasema sasa wewe umejifungua mtoto gani? Akasema wa kiume mwenzangu. Akaja kwangu nikasema mtoto wa kike. Akasema tutaanza na mtoto wa kike, anaenda kupewa chanjo kule juu, unifuate baada ya dakika 15. Sasa mimi kabla ya dakika 15 hazijaisha, nikawa nimeshuka kitandani namfuata nyuma, nakuta haonekani. Kwa hiyo nikaenda kule tulikojifungulia. Nilipoenda kule tulikojifungulia, nikamuuliza nesi, mbona kuna nesi amechukua mtoto hapa simuoni? Nesi akasema we dada, unajua ni saa ngapi saa hizi? Nikasema mimi sijui. Akasema saa hizi ni saa 9, huyu mtoto ameibiwa. Kweli manesi walishuka wanakimbia, wakafika getini. Kufika getini wakasema hivi, kuna dada kweli ametoka na mtoto ameenda. Kweli mimi niliishiwa nguvu. Asante.
Labda pengine alikuwa amevaa nguo za kawaida au vipi?
Alivaa traki afu na kitenge juu, alivaa mzula.
Sasa hivi mwanao yuko wapi?
Yuko nani hospitali ya nani ya Meta.
Elezea unavyojisikia
Na sasa wamepatikana, unaelezaje?
Kwa kweli nashukuru jeshi la polisi, Mungu awasaidie na awabariki, awazidi kuwazidishia neema, wazidi kuwa na mshikamano huo, Mungu awasaidie.
Ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa 6. Mungu awasaidie. Na pia na wauguzi pia waliofanya jitihada kukimbia ule usiku, Mungu awasaidie. Kwa hiyo nashukuru sana kwa jeshi la polisi waliojifanya juu na chini mpaka mwanangu akapatikana. Mungu awabariki sana, muendelee kushikamana. Nasema asante mimi sala sana.
Na kwa jina naitwa Michael Mwansanga, mkazi wa kata ya Iganzo. Baada ya kupata taarifa za kupatikana kwa mwanangu nijisikia vizuri sana na amani sana, maana nilipoteza network na niseme niliugua, lakini nashukuru, kwanza namshukuru Mungu na watu wa Mungu waliokuwa wanaomba. Pili, nashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wake kwa kufanya jitihada zote mpaka mtoto akapatikana pamoja na hospitali ya mkoa. Nasema asanteni sana, tuendelee kuwa na ushirikiano wa namna hiyo kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Mbeya na katika nchi nzima.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.